Kufanya kazi pamoja na Bwana. Kichwa cha somo kinasema kufanya kazi pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya kazi pamoja na Bwana. Kama ni kufuga, unafuga pamoja na nani? Na Bwana. Kama ni mwalimu, unafundisha pamoja na nani? Na Bwana. Kama ni mfanya biashara, unafanya biashara pamoja na nani? Na Bwana. Nani? Na Bwana. Soma Zaburi sura ya 127, Zaburi 127 mstari wa kwanza. Bwana asipoijenga biashara, yeye afanyaye biashara afanya kazi bure. Bwana asipokuwa na wewe katika masomo, yeye asomaye afanya kazi bure. Bwana asipokuwa katika ajira yako, yeye afanyaye kazi ya ajira afanya kazi bure. Haleluya. Bwana, ukimweka Bwana katika masomo utamwona Bwana. Ukimweka Bwana katika ndoa utamwona Bwana. Ukimweka Bwana unapotafuta wachumba utamwona Bwana. Na hapo ndio unakuwa na Bwana, na kile unachokifanya kinakuwa na maana. Na ile Zaburi 127 mstari wa kwanza inakuwa haikuhusu. Haleluya. Mpigie Bwana makofi. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Haleluya. Shika hili neno, akamtaka. Haleluya. Akamtaka manake alimwamuru au alimwambia fanya hivi. Haleluya. Na akaingia chomboni akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi. Manake Simoni alifanya vile. Kwa hiyo Yesu akaingia akaketi pale, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena akawaambia Simoni, tweka paka.